E bana da, bana da, bana da, usio bana. Unaambua ni mori haina wori, mori lori au sio bana, hakika kubwa. Naitwa Charlie mtoto wa Bibi Niga si toka JRTV nyumbani kwanza. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama JRTV online, tuko YouTube na JRTV Tanzania, tupo katika Instagram, Facebook na Twitter bana. Leo tuko mitaa fulani ya Sakina, nimekutana na mwanangu mmoja anaitwa jina la Kihindi, sijui ana yani kama ndugu yake na Shah Rukh Khan vile, maana anaitwa Khan Boy. Kwa hiyo ni Boy Khan, Khan Boy au bana, yakwaje maniga?
Bana ni mzuka wa kutosha.
Ojilai.
Shegeda.
Shakusikia unaongeongea sana, sasa tukao uongee hapa, usijifanye kama hujui kuongea mzee. Vipi ase mwanangu? Jamaa yako anaitwa Allen Pallangyo yuko wapi?
Yupo, tunatengana kidogo tu kwa ajili ya kupush hizi harakati ziweze kufika, lakini yupo katika industry, lakini unajua nje ya muziki tuna maisha mengine lazima apambaniwe, kwa hiyo yupo bado.
Yaani mnatengana kama mmegombana au mnatengana kwamba inakuwaje? Sijaelewa hapo.
Okay, katika industry ama katika kitu chochote ambacho nakifanya kiwe na impact kubwa katika jamii, lazima sometime peane gap, kwa sababu wakati naanza music sikuanza naye, kila mtu alikuwa anafanya peke yake, kwa hiyo tulijipa gap tu kidogo hapa katikati, kila mtu aweze kupusha harakati zake, lakini still we are family, kwa sababu ndugu yetu ni hazina yetu, kwa hiyo nothing else can happen.
Katika machali A Town wanapambana, Khan Boy Khanibamba ni mmoja wapo. Nakumbuka ulikuwa kama muoga muoga hivi, ila sasa hivi una ile confidence, piga ngoma kali au sio bana? Umeenda kwa babu au kwa bibi?
Kwani kupiga ngoma kali ndio kwenda kwa babu?
Ulikuwa una confidence bro. Usijua mimi ni brother yako, nakujua vizuri. Yaani ongea yako na ngoma unazotoa sasa hivi ni kali. Sasa ni kwa babu, kwa bibi au uwezo?
Uwezo unajieleza siku zote, kwa sababu hata ukienda kwa babu na hauna uwezo pia lazima tu utakuwa mnyonge, lakini kila siku mambo yanabadilika na always mtu anavyoanza na anavyozidi kukomaa katika game kunakuwa na gap fulani ambayo anaipata, kwa sababu mimi najifunza kila siku. Mimi sisemagi ni mtu ambaye najua, kila siku nimekuwa mwanafunzi najifunza, that's why nakuwa mkali.
Tunaongelea maproducer kila siku, tunaongelea Fex, Calizon, tunaongelea Lecter Charles Boblim, lakini na swali lako moja tu. Unamwongeleaje Not Aigo?
Ni producer mzuri.
Unafanya kazi?
Mimi nafanya kazi na maproducers tofauti tofauti. Sijastiki na producer mmoja kwamba nimemention kwamba nafanya kazi na Lick Touches au Fex au Note, hapana. Mimi nafanya kazi na production yote nzuri ambayo inaweza kanipush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sasa mimi nimekuuliza, mashabiki wa JRTV nyumbani kwanza wanataka wajue na mashabiki zako. Tuko na kina Boblim, Lecter Charles, tuko na kina Fex nani? Tunataka tujue unamwongeleaje Not Aigo
Kwenye sekta gani sasa?
kwenye sekta ya producer mzuri, anafanya kazi nzuri na ni rafiki yako pia.
Ni producer mzuri, yani ambacho naweza nikasema tu kwa sasa hivi ni kwamba ni producer mzuri. Hakuna kingine ambacho naweza nikaendelea kukiongelea.
Au sio bana? Kuna ngoma moja kali sana ya Nana Fofi ambaye Nana Fofi ni sister yangu, si ndio bana? Inaitwa Coco. Hiyo Coco ni Coco Beach ya Dar es Salaam au Coco lile embe la kokwa?
Sasa itabidi mwenye ngoma hapo aje ajibu.
Nimekuuliza wewe, wewe umeshirikishwa? Coco, what the meaning of Coco?
Actually idea ile ilipatikana kwamba siku zote content ya nyimbo huwa kuna chanzo chake. Sasa ukijaribu kuangalia ile nyimbo ina story. Sio kwamba ni koko tu sehemu pa kuogelea, hapana. Ile ilikuwa inamuelezea mtoto fulani mbichi mkali wa moto sana nimekutana naye. So nikawa na mjaribu kumshawishi awe na mimi. Sasa nikaja kugundua baadaye kwamba ni mtoto wa kishua anakaa koko. Ushanielewa vizuri kwamba jua Coco Beach watoto wanatoka watoto fulani wanyamwezi sana.
Beach.
Ndio maana katika chorus unasikia anasema kwetu ni koko, Coco Beach, sio Mbezi wala wapi, hatoki Buza Temeke wala Masaki. Yaani kwamba hatoki Buza Temeke wala Masaki. Mtoto anatokea Koko kwa sababu Koko ni watoto fulani wa Kinyamwezi wa kishua wanatokea kule. Kwa hiyo ndio maana ulisikia pia katika verse nilibamiza sana.
Umeua sana. Ndio maana nakuuliza sasa, unakimbia kimbia maswali au vipi bana? Bonge ya ngoma, that's why nimeongea ili mashabiki zote JRTV wajue wanataka nini kwa. Sasa wewe na kani nanili na huyu anaitwa Allen Pallangyo. Sasa hivi bado ni crew au ni masela tu?
Actually sisi unajua tuliunda kundi ambalo halikufanikiwa kuachia kazi hata moja. Kwa hiyo we still family, kwa sababu before hata kutokea ile kundi na L9 sisi tulikuwa ni familia.
That's why tumeweza kufanya zile project mbili na zikaenda viral sana. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo tulitengeneza kundi, lakini bado strategy za kupush kundi lile lipo na ngoma zitakuja, zitatoka nyingi sana baadaye. Lakini kwa sasa hivi tumejipa wakati kwanza tusome game linaendaje, game linataka nini, ili tunapofanya pia comeback isiwe kinyonge. Unajua siku zote unapokaa kimya kwa muda mrefu watu kuna engo anakuwa anakutizamia. Unakujaje? Hata kama ukija una nini kipi ama una nini kigeni ambacho kitashawishi watu wa kusikiliza, kwa sababu unajaribu kuangalia sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la wasanii, kila kukicha kuna wasanii wapya wanaibuka. Sasa kitakachokufanya uweze kumaintain kwenye game au watu wa take ile tension ya kukusikiliza ni utofauti wako na wao. Kwa hiyo sisi kitu ambacho tumekuwa kimya ni kwamba Khan Boy anaachia kazi zake, Alenani anaachia kazi zake, lakini kazi za kundi zitakuja, lakini tunazidi kusoma gap wakati huo ambapo mimi naachia project zangu.
Okay, sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuulize. Khan Boy. Kwa nini ilikuwa Khan Boy afu Kanibamba? Yaani unatubamba sisi au unaona alikubamba?
Okay, swali zuri. Ni kwamba ujue mimi ni rapper. So wakati huwa nachana, nakumbuka nilikuwa sehemu moja, street moja hivi nilikuwa nachana. Sasa kuna mdada mmoja alikuwa ni mwoga mwoga sana, yani alikuwa kila akipita sasa, huyu kaka ananibamba, unajua zile. Yani una sauti nzuri afu ukichana mimi ndo hoi kabisa, ushanielewa vizuri. Kwa hiyo machizi wa mtasa wakaona kabisa ile Khan Boy kwa nini inakosa mwenzake. Unajua hata katika uumbaji Mungu alifanya watu wawili wawili, Adamu na Hawa, au vipi bwana? Kwa hiyo Khan Boy akatengenezewa mwenza wake ambaye ndo Kanibamba, na that's why ukilitamka Khan Boy Kanibamba lina sound kitu fulani ambalo inamwacha mtu na maswali kwamba azidi kukufuatilia kwamba kwa nini Khan Boy Kanibamba. Kwa hiyo idea ya Khan Boy Kanibamba ilitokea pale kwa sababu pia ukisearch Khan Boy ikiwa yenyewe, wanakuja Khan Boy wengi, lakini nilivyoongeza ile Kanibamba nikawa unique. Kwamba mtu akinigusa tu Khan Boy Kanibamba na kuja peke yangu, sina mpinzani kabisa, yani kwenye kote kote, kwenye kuanzia kwenye kuchana, sio kwenye nini, hakuna ambaye anaweza kusogelea hii engo hapa.
Hii ni Khan Boy Kanibamba, sio bana, anatoka India A Town, maana India A Town. Kwa hiyo baada ya kubadilisha jina kujiita Khan Boy Kanibamba, tutategemea utafanya ngoma na Alenani Pallangyo tena au inakuwaje? Yaani kwamba ndo ushajiita Kanibamba basi umejibamba mwenyewe.
Actually kitu ambacho tu niweze kuambia kwanza, ngoma zipo nyingi sana ambazo ziko tayari, sio hata za kufanya. Kuna ngoma ambazo tayari ziko zimeshafanyika. Na kuhusu kufanya kazi nimesema kwamba familia ilitangulia kabla ya sisi kufanya muziki. Kwa hiyo yule hata tusipofanya kazi yule ni ndugu yangu. Kwa hiyo ni damu moja, ni familia. Kwa hiyo bado kazi zitatoka nyingi sana, lakini kwa sasa hivi tumejipa gap kidogo, kwa sababu mwanzo wakati tunaanza Khan Boy alikuwa ana run kama Khan Boy, lakini Alenani alikuwa ana run kama Alenani. Kwa hiyo kuna wakati ama kuna kipindi fulani inafika mashabiki wanatamani kumsikia Khan Boy peke yake, lakini kuna wakati pia inafika kwamba watu wanahitaji kumsikia Alenani peke yake. Kwa hiyo au mashabiki tukaona tuwakate kiu. Kwa hiyo ngoma bado zinazidi kuja za kutosha.
Bana, shout out kwanza kwa Alenani Pallangyo, maana ni rafiki yake na ndugu yake na ndugu yangu hapa anaitwa Khan Boy Kanibamba. Khan Boy, bana, kuna ngoma sasa hivi ina trend chuga kali vibaya inaitwa Nisogezee, ambayo ni ya Khan Boy Kanibamba. Usogezewe nini yani kwa mfano? Wewe ndio usogezewe nini tukusikie?
Mimi ni artist na always artist ni kioo cha jamii, na katika kufanya sanaa kinachohitajika kikubwa sana ni ubunifu. Mtu akilisikia ile neno anaweza akalichukulia poa sana, lakini idea hii ngoma nakumbuka mimi nilikuwa somewhere, mimi ni mpenzi wa mpira au vipi, kwa nacheki siku hiyo game nini. Sasa katika niko eneo la tukio, sasa akaja muuni mmoja hivi yuko maji sana, nikasikia oh, nisogezee. Sasa nikaona nisogezee, mbona kama ina kitu, mbona ili neno kama lina kitu. So nikapata ile content pale, lakini baadaye nilipofika nyumbani nikaona kwamba nisogezee ni neno ambalo lina mawanda mapana sana, kwamba sasa hivi Nigga C yuko zake nyumbani amepoa na mtoto fulani wa moto sana. Umetoka katika kazi zako hizi au vipi? Unamwambia mama, hebu nisogezee juice huko, koo limekauka au vipi? Lakini pia labda mama, hebu nisogezee hiyo simu. Kwa hiyo nisogezee ni content ambayo imecheza na vitu vingi. That's why hata ukisikiliza ile ngoma nimeongelea vitu vingi sana kule ndani, kwamba akusogezee as along ni kitu ambacho hakina impact mbaya, akusogezee. Kwa hiyo dhimu nzima ile ngoma ni kwamba nimeonyesha tu ni ufundi gani ambao naweza kucheza na maneno, lakini pia katika neno la kawaida nikaweza kulimodify likafanya muziki na likatengeneza kitu kikali.
Okay, nisogezee, si ndio bana? Production umefanya studio gani na kuna video? Kuna video?
Video bado haijatoka, actually ndo niko katika maandalizi, lakini audio imefanyikia Noise, beat la E-Maizer.
Video ndio niko katika process kwa sababu nimejaribu kuangalia soko la sasa hivi limekuwa lina ushindani mkubwa sana. Haitakiwi ufanye tu ili mradi video, bali nahitaji kufanya video ambayo kwanza mashabiki wangu wataenjoy, watafurahi, lakini pia nitaweza kucompete na jinsi soko linavyoenda. Kwa hiyo nimesema nisikurupuke sana kwa sababu audio inafanya vizuri actual kwa sasa hivi. Nazidi kuona kabisa mwanga na nazidi kuona kwamba sina mpinzani. Kila siku nakuwa natengeneza barabara yangu na naiblock peke yangu kwamba asiingie mtu yoyote, kwamba napostiki KHAN BOY amesimama KHAN BOY. Kwa hiyo video itakuja muda wote, dakika yote, yani sitabiriki kama ndoa ya mkeka vile, yani itakuwa surprise, lakini wajue tu kwamba video iko on way. Siwezi kuachia project nyingine wakati nisogezee video bado haijatoka.
Sasa mashabiki wa JRTV nyumbani kwanza na mashabiki wa KHAN BOY KHANIBAMBA wanakupataje katika mitandao ya kijamii na hata hiyo ngoma pia wakiitaka wanaipata vipi?
Actually, ngoma iko katika all digital platform. Ukiingia kama YouTube unaandika KHAN BOY KHANIBAMBA, KHNBOI_Kanibamba, lakini ukiingia Audiomack unaandika KHAN BOY KHANIBAMBA. Katika all digital platform natumia KHAN BOY KHANIBAMBA, kasoro Instagram tu natumia official KHANIBAMBA, kwa sababu Instagram wangu wa kwanza waliidukua ambayo ilikuwa natumia pia KHAN BOY KHANIBAMBA, lakini mafani wangu sasa hivi wananipata kama official KHANIBAMBA. Kwanza kabisa kitu ambacho naweza nikasema ni washukuru kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wananipa nguvu kila siku. Sometimes inatokeaga kuna watu wanataka kunifananisha na marappers wengine, kitu ambacho wanakosea sana, kwa sababu mimi kama mimi kwa jinsi ninavyojiona sisemi kwamba na uwezo mkubwa sana, ila nimewazidi wengi sana, kwa sababu actually mimi sehemu ninapokaaga ama ninaposimama najionaga kama nimekaa kwenye jumba fulani la vioo vingi sana. Kwa hiyo nikiangalia mbele ni KHAN BOY, nikigeuka kushoto KHAN BOY, kulia ni KHAN BOY, lakini
Hibana, kama unafika KHAN BOY KHANIBAMBA anasema kuna marappers wazuri lakini tusimfananishe nao. Kaskazini, kusini, pande zote ni KHAN BOY KHANIBAMBA, na kama kuna msanii yote basi anabisha kwamba anamweza KHAN BOY KHANIBAMBA, basi anicheck mimi afu tujue Watanzania watasema vipi kwamba KHAN BOY ni mkali au huyo msanii ni mkali, au sio bana? Hii inaitwa JRTV nyumbani kwanza. Tupate hapo ma online kama JRTV online hapo YouTube, tupate huko ma Instagram, Facebook na Twitter kama JRTV Tanzania, au sio bana? Mimi naitwa Charlie mtoto wa bibi Nige C Kompanyero. Napenda KHAN BOY, tuseme wote nyumbani kwanza. What's up? Nyumbani
kwanza.
JRTV nyumbani kwanza.